Kwa sasa. Jina langu naitwa Pastor Mgimba kutoka Dar es Salaam, na nashukuru kwa kupata nafasi hii na mimi nitoe maoni kwa habari ya jambo hili la bandari. Lakini kikubwa niseme mimi ni mtumishi wa Mungu, na mimi nafikiri kwenye masuala ya mkataba wa bandari vitu kama hivyo nisiende sana huko. Ambacho nataka nizungumzie kitu kimoja tu. Naomba nisikite sana kwenye masuala ya mkataba kwa sababu huko wanasheria wameshazungumza sana. Mimi nataka nizungumzie kwa wasiwasi, hasa wasiwasi wangu kwa habari ya jambo ambalo kwa leo naona sasa hivi limeanza linajitokeza sana, swala la udini. Mimi niseme Tanzania ni nchi ya amani sana. Ni nchi ambayo wananchi wake tunakaa kwa amani, kwa upendo, kwa furaha. Na mara nyingi tumeona mataifa mbalimbali ambayo yana matatizo au yana migogoro ya kisiasa kwenye nchi zao. Tanzania imekuwa ni kimbilio lao. Wamekuwa wakija Tanzania ili kupata hifadhi na maisha mengine kuendelea. Tumeona juzi juzi hapa kuna watu wametoka Sudani, wametoka Sudani wale nani wale madaktari wale wamekuja Tanzania kwa ajili ya kuendeleza na masomo yao. Kwa utaona nchi yetu katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ni nchi ambayo ni msaada kwa nchi nyingine. Ninaposema msaada, kwa maana ya kwamba katika kila kitu, kimaisha, kisiasa, kielimu, na ili kudhihirisha masuala ya kielimu ni swala hili la issue ya hawa waliotoka Sudani. Wametoka kule wamekuja kuendelea na masomo hapa. Kwa utaona taifa letu la Tanzania limejengwa katika misingi ya mshikamano, amani na upendo. Sisi kama watumishi wa Mungu na viongozi wa dini unaweza kusema hivyo, tunapenda kuona taifa linaendelea kuwa na amani na mshikamano na upendo kama kawaida. Na hili ni kwa kila mmoja anayemcha Mungu, anayeamini katika Mungu, ambaye haamini katika shetani, kwa sababu Biblia inasema Yesu Kristo alikuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Lakini Yesu alipambana kwamba yeye ni mfalme wa amani. Hiyo ni kwa upande wetu sisi wa Kristo. Lakini hata Waislamu naamini kwamba nao katika kitabu chao cha Qur'ani, kitabu kitukufu kile cha Qur'ani kinaeleza kwa habari ya amani, habari ya kuishi vizuri na watu. Na ndio maana Waislamu utakuta katika wakati ule wa mfungo wa Ramadhani, ule wakati ule utakuta wakiwa wanafuturu jioni, wanaita majirani, wanakula chakula pamoja, wana share, yani safi kabisa. Hiyo yote ni ishara kwamba wao wanapenda amani pia, kwa maana kwamba wanasaidia wale wasiojiweza na vitu kama hivyo. Mimi niseme hivyo vitu vyote hivyo vinaashiria kwamba taifa letu lina dini ambazo zote kwa pamoja Wakristo na Waislamu tunapenda amani. Na mimi niseme kabisa hili jambo la bandari kwa kweli kabisa, mimi nawaomba wabaya wasije wakalipelekea likaja kwenye swala la dini. Dini haipo hapo. Dini iko wapi? Mimi sioni kabisa dini iko wapi hapo. Jambo la msingi ni kwamba taifa letu ni la amani, ni la amani. Amani hii haitaondoka. Ndugu mtangazaji, labda tu ujue, mimi wakati nakuja Dar es Salaam hapa, by the way, nilipokelewa na Muislamu ambaye mpaka leo namheshimu kama mama yangu, na nimeishi naye alivyonipokea nikaishi naye. Mimi nasoma chuo Ubungo kule, nasoma chuo, nikitoka chuoni ananiita mwanangu, mwanangu, kuna chai hapo kunywa, na kunywa chai na naenda chuo. Nikirudi jioni, mwanangu, kuna chakula kimebaki, kama unaona wewe unaona tabu kupika, kuna chakula kiko hapo, chukua. Ni wa Kiislamu mimi, anajua mimi ni Mkristo, sio kwamba ajui, anajua mimi ni Mkristo, nimeokoka, anajua. Tukaishi vizuri, nikaishi ndani ya nyumba yake kwa amani na upendo. Mpaka leo yule ni mama yangu na ni baba yangu wa kufikia, ukiacha wazazi wangu ambao wako mkoani. Kwa tumeishi kwa upendo namna hiyo. Waislamu ni watu wenye upendo, tena ni watu wenye upendo kuliko hata Wakristo kwa namna moja au nyingine. Nataka nikwambie, Waislamu wale ambao wamemshika Mungu, wale wanaomtaka Mungu kwenye maisha yao, wale wanaomkiri Mungu, wanaomtaka Mungu kwenye maisha, walioshika ile misingi ya Kiislamu, wanampenda Mungu kuliko wanavyofikiria na wana upendo kuliko wanavyofikiria. Ndugu mtangazaji, kitu ambacho hujui, ukienda pale Amana pale, pale Amana pale, pale Amana pale, kila siku asubuhi kuna wakina mama saa 11, saa 12 wa Kiislamu wanapeleka uji pale. Hata makanisani tunahubiri au washirika wetu hao wana upendo kama vile. Tunawaambia hebu jifunzeni kwa wenzenu. Wanaenda pale wanapeleka uji, wanasaidia, wanakunywa wale wagonjwa. Ni ishara kwamba wamemshika Mungu, wana hofu ya Mungu. Kwa sababu hata sisi Biblia inasema heri kutoa kuliko kupokea. Maanake heri kutoa. Wao hiyo wameikamata vizuri kweli, wanasaidia. Biblia inasema mpe kila anayeomba, peleka vitu kwa wahitaji. Hiyo ndio dini iliyo safi.
Wale wenzetu wale wanaitekeleza hiyo kwa vitendo. Kwa Waislamu mimi nasema kabisa ni watu wenye upendo, ni watu wenye hofu ya Mungu, ni watu wanaomtaka Mungu kwenye maisha yao, ni watu wa amani. Ukiona mtu anahamasisha vurugu, hataki upendo, huyo achunguzwe vizuri. Achunguzwe vizuri. Lakini amani ya taifa hili tunaijenga sisi sote kwa pamoja. Mimi hapa sasa hivi nakaa katikati ya Waislamu. Katikati ya Waislamu, na kuna Waislamu wanakaa katikati ya Wakristo. Tunaishi kwa amani, tunashirikiana vizuri kabisa. Lakini limekuja limeibuka hili jambo la udini. Kuna watu tu ambao ni wabaya ambao hawatakii mema taifa letu, wameleta hii slogan kwenye taifa. Nilienda mimi siku moja pale Kariakoo. By the way, mimi ni mfanya biashara, nilikuwa nafanya biashara. Ndugu mtangazaji, nimeenda pale nakuta watu wamepanga foleni kwenye maduka ya Wahindi wa Kiislamu wale. Wakina mama maskini wamepanga foleni hivi. Wale watu wanatoka wanatoa fedha. Yaani unaona kabisa hata mimi ni Mkristo napaswa kuiga hii. Hii kitu mimi sijawahi kufanya. Yaani mpaka inafika wakati nikajihoji. Sasa naingia dukani nakuta kina mama wamepanga foleni wengi hivi. Nikaa najiuliza kuna nini? Kwa nini hao wamepanga foleni? Nikasema ngoja nisubiri nione kinachotokea ni nini. Nakaa pale nakuta anatoka mfanyabiashara yule ana asili ya Muhindi, ni Muislamu. Anatoa fedha, anasaidia kwa kina mama wale maskini, anawapa. Hiyo ndio dini ya Kiislamu inachokitaka. Na hao ndio wanaomtaka Mungu kwenye maisha yao. Kuna watu kwenye dini ya Kiislamu, kuna watu kwenye dini ya Ukristo ambao hawajamshika Mungu kikweli kweli, hao wanataka vurugu. Wanataka vurugu. Hata kwenye Ukristo wako wengi tu ambao wao, yani wao hawajamuelewa Mungu vizuri. Lakini Muislamu anayemuelewa Mungu vizuri hawezi kuleta vurugu kwenye nchi hii. Kwa hiyo nataka niseme kitu kimoja, ndugu mtangazaji. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi nawaelewa vizuri Waislamu, ni watu wenye upendo mno. Ni watu wenye upendo. Nakwambia hili taifa, amani haitatoka. Tutaendelea kuishi kwa amani na upendo katika maisha yetu yote. Hakuna mtu anayependa vurugu kwenye taifa hili. Kwa sababu ukiwa na vurugu, hata Waislamu hawataswali vizuri, hata sisi Wakristo hatutasali vizuri kanisani. Nani anataka kusali? Kwa hii amani, tunu ya amani ya taifa letu itabaki kuwepo kwenye taifa letu. Kwa hiyo sasa kuna watu wabaya, ndugu mtangazaji, ambao na hii wamekuwa wakifanya hivyo miaka mingi kwenye taifa letu, ambao wanachochea ishu ya udini katika sehemu ambako haipo kabisa. Sasa ishu ya udini kwenye bandari inaingiaje? Haipo. Mambo ya bandari yabaki huko huko. Mimi nimeshasema, ndugu mtangazaji, siwezi kuzungumzia hiyo. Hiyo wanasheria wenyewe wanaendelea nayo huko. Mimi sina elimu yoyote ya sheria, sijui chochote, sijui chochote. Kwa kama wanasheria wanazungumza, wazungumzie huko, sababu wao ndio wanaoelewa. Lakini mimi nijikite kwenye ile issue ambayo naona inaibuka ibuka. Kama mtumishi wa Mungu, kama mchungaji, ninakemea hivi vitendo, havifai. Issue ya udini ni mbaya ikishainuka. Magomvi ya udini ni mabaya. Conflict za udini ni mbaya kuliko unavyofikiria. Lazima sisi kama watumishi wa Mungu tueleze nia yetu kwamba sisi tunajenga, sio kubomoa. Sio kubomoa. Kama kuna Mkristo anahamasisha vurugu, huyo Mkristo Mungu amemkataa. Kama kuna Muislamu anahamasisha vurugu, huyo Mungu amemkataa. Hiyo ni njia yake. Lakini Muislamu wa kweli anamtaka Mungu kwenye maisha yake. Nataka nikwambie, anapenda amani. Anapenda amani. Na watu wanasema tunaishi na mimi naishi katikati ya Waislamu. Tunashirikiana vizuri. Waislamu wanasema sisi dini yetu ni amani. Na ni kweli, ni watu wa peaceful kabisa, wa amani. Wa amani kabisa. Na sisi Wakristo tunasema sisi ni amani. Kwa kama sisi ni amani, Wakristo ni amani, amani inatawala hapo. Tunashirikiana. Hakuna kitu kinachotugawa. Kwa hiyo mimi niseme mtu asitokee katikati hapa akatugawa. Serikali simfumbie macho. Na niombe serikali, hivi vitu hivi sio vya kufumbia macho. Huyu anatoa waraka, amini, huyu anatoa neno, huyu anatoa neno, huyu anafanya hiki, huyu anafanya hiki. Halafu serikali mmekaa kimya. Hapana. Lazima serikali mjitokeze, kwa sababu hivi ndio viashiria vya uvunjifu wa amani. Kama jeshi la polisi mnasema uvunjifu wa amani kwenye mikutano tu ya kisiasa, hata haya maneno pia ni uvunjifu, viashiria hivi. Shughulikeni navyo. Tumesikia kuona jeshi la polisi kwenye mikutano tu ya vyama vya siasa, kuna viashiria vya uvunjifu wa amani. Hata hapa napo kwenye maneno, kwenye hili jambo la udini ni ishara pia, ni viashiria hivi, mbona mnaviacha? Kwa niliombe jeshi la polisi, niombe serikali wasifumbie macho haya maneno. Taifa letu litabaki salama, Waislamu watabaki salama, Wakristo watabaki salama. Hakuna vita kwenye nchi. Sisi kama watumishi wa Mungu tunaiombea taifa letu la Tanzania liendelee kuwa na amani, liendelee kuwa na umoja. Maadui wasipate nafasi kwenye hili taifa.
Hakuna adui atakayepata nafasi ya kuangamiza taifa hili. Taifa hili litaendelea kuwa na amani na tulilinde kwa wivu mkubwa, Wakristo, Waislamu kwa pamoja, kwa sababu amani ikitoweka hakuna Muislamu atakaye kwenda kununua mboga. Amani ikitoweka hakuna Mkristo atakayeenda kununua mboga. Sisi kwa pamoja sote tutaathirika. Lakini amani, nataka niseme swala la amani hii kwanza, sijui kwa nini wanazungumza zungumza amani, sio amani itatoweka. Amani hii haitatoweka kwenye taifa hili, nawaambia. Amani itaendelea kuwepo kwa sababu Mungu analipenda taifa la Tanzania. Mungu analipenda taifa letu la Tanzania. Ndio nchi pekee katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ambayo tunasema amani ni ya kudumu. Amani imekuwa ni ya kudumu na imekuwa ni jambo la msingi sana kwa mataifa mengine kukimbilia Tanzania. Kwa hiyo nikushukuru sana ndugu mwandishi, lakini mimi nitoe wito kwa serikali waendelee kulinda kama wanalinda amani. Sisi tutaendelea kuomba kwa sababu hakuna mtu anayeweza kulinda amani, ni Mungu pekee yake anaweza kulinda amani. Lakini pamoja kwamba tunaendelea kuomba, nao wachukue hatua. Kuna vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wao. Unavyoona mtu anatoa matamshi ya viashiria vya uvunjifu wa amani, chukueni hatua mapema, sio msimnyamazie. Mimi hapa sipo kwenye interest ya vyama, lakini jeshi la polisi najua wanaelewa. Kama kuna mtu tunasikiaga jeshi la polisi linasema taarifa za kiintelijensia, na hizo nazo ni taarifa za kiintelijensia pia, kama ni ndio. Kwa sababu kama mtu atatoa neno la kuvunja amani, mshughulikie mapema. Mungu akubariki sana ndugu mtangazaji. Lakini jambo moja la maana la msingi ambalo nataka nimalize nalo ni kwamba hii nchi ni ya kwetu sisi sote. Ni ya kwetu sisi sote. Kwa hiyo Waislamu, Wakristo tuko Tanzania. Kama kuna mabaya yanakuja yanatukuta sisi sote. Kama kuna mema yanakuja yanakuta sisi sote. Tusitegeane kwa maana ya kwamba fulani akawa na haki mwingine ana haki. Hapana. Yaani isionekane Waislamu hawana haki, Wakristo wana haki. No, hicho kitu nakataa. Nakataa. Sisi sote tuna haki, Wakristo wana haki. No, sisi sote tuna haki. Kama tunavyoishi kwa amani na upendo, tuendelee kuishi kwa amani na upendo na tushirikiane kama kawaida, kama tunavyofanya sasa hivi. Sasa hivi tunashirikiana sana, na mimi nawapenda ndugu zangu Waislamu. Ninawapenda sana, nawapenda sana. Nampenda hata Gwajima. Gwajima yeye kuna wakati huwa anawakaribisha mpaka kwenye ibada. Sawa kabisa. Kama mtu yuko tayari, njoo, karibu. Ndio maana unakuta serikali imeajiri watu wote Waislamu, Wakristo, kwa sababu sisi sote ni ndugu. Waislamu, Wakristo, sote ni ndugu. Hakuna kuondoa amani. Ambaye analeta chokochoko tuanze kutengana na Waislamu, huyo sasa halitakii mema taifa letu. Lakini mtu naiomba jamii, mtu akijitokeza anatamani, maana kuna watu huwa wanawaza vurugu tu wao. Yaani kuna watu wanawazaga, yani hawapendi hata hii amani ambayo tuko nayo, hawapendi kuona tuna amani. Kuna watu wao wanatamani yani tugombane tu. Kwa ukiona kuna mtu analeta maneno ya chokochoko ya kutaka tugombane, achana nani huyo. Sisi tuendelee kusisitiza amani, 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 amani. Amani kwenye taifa letu, amani kwa Waislamu, amani kwa Wakristo, amani baina ya Muislamu na Mkristo. Sisi sote tuendelee kuwa na amani. Tukiendelea kuwa na amani, nchi yetu itaendelea kuwa na maendeleo. Labda kama kuna swali ndugu mtangazaji, kabla sijamalizia.
Labda hii serikali ishauri kwa lipi, labda pengine kati ya uhusiano wa bandari labda na uchumi wa kati ya bandari na huu upande wa dini, ungependa labda wasawazishe labda kwa upande gani labda kati yao?
Udini. Swala la kusawazisha, ukiniuliza kusawazisha, ningependa mimi kama ungeniuliza sasa hivi, ningependa ajitokeze kiongozi mkubwa wa serikali. Kwa sababu naona serikali wamekaa kimya. Ajitokeze kiongozi mkubwa wa serikalini. Kukaa kimya kwenye jambo hili pia sio hekima sana. Nafikiri kama serikali wanatakiwa watoe tamko, kwa sababu sisi tuko chini ya serikali. Serikali ndio ina wajibu wa kutulinda. Serikali ndio ina wajibu wa kuhakikisha raia wake wako salama. Kama serikali inaona kuna chokochoko nyingi zinaendelea, aidha zinatoka kwa Wakristo wanaanza chokochoko, Waislamu wanaanza chokochoko, serikali ndio ina wajibu kwa sababu ndio baba. Ni kawaida. Yaani mimi wala siwachukii Waislamu wanaoongea masuala ya udini, wala siwachukii Wakristo wanaoongea masuala ya udini, kwa sababu kila mmoja anaeleza hisia zake au anaeleza wasiwasi wake. Kila mmoja anaeleza wasiwasi wake. Mimi si doubt sana. Lakini niseme serikali ndio mlazi wetu. Serikali ndio mlezi wa kila mmoja. Yeye serikali anawajibika kusema hata wewe ndugu ukiwa na watoto nyumbani, ndugu mtangazaji, watoto wanaweza kaanza huyu mdogo wangu kafanya hiki, huyu amefanya hiki. Sasa wewe kama baba umekaa tu kimya unasubiri. Yaani wanarushiana maneno mpaka wanaanza kupigana, baba umetulia tu. Utakuwa baba gani? Lakini baba una wajibu. Hebu tulia, acheni hiyo. Wewe unataka nini? Nataka hiyo. Wewe unataka nini? Nataka haya, kama inawezekana basi mpe. Kama haiwezekani ukiona watu leta hiyo ya kwangu hiyo. Wekeni huko. Haya, kaa vizuri. Umeona? Ndio kazi ya baba.
Na serikali ni baba yetu, yeye anapaswa kuwa mwamuzi. Haipaswi kuona kama serikali inanufaika maneno ya mlengo fulani au maneno ya upande wa Kristo au upande wa Waislamu. No, ukifanya hivyo ni hatari. Ukiona Mkristo anafanya hivi, si kiongozi aidha waziri mkuu au mkuu wa majeshi au mkuu wa jeshi la polisi IGP au rais. Rais ni mkubwa sana. Hivi vitu hawa viongozi wakubwa kubwa hawa, ukimwacha rais, umeona?
Kingine tumekuwa
Ngoja sijamalizia hapo. Kiongozi mkubwa asimame, anaweza asiwe rais, hata waziri mkuu nani, asimame aseme no, hayo maneno hapana, hayo mnayozungumza hapana. Tumeruhusu uhuru wa maneno kuongea, lakini huko mnakofika mnapitiliza. No, hili neno tusitamke, linahatarisha amani ya Tanzania. Jadilini, lakini sio hili. Hili mwacheni, amani itakuwepo, mtakuwa mmeliponya taifa hili. Lakini maneno yanazungumzwa, mmekaa kimya. Huyu unakuta mtu anatoka mbele anatamka maneno makali kabisa, lakini serikali imekaa kimya. Yaani kama hamna kinachoendelea. Mwisho wa siku watu wataendelea kurushia maneno, hey, hey, hey. Mwisho wa siku itakuwa makubwa. Lakini tunasema makubwa hayatatokea kwenye taifa hili. Hakuna kuvunjika amani. Amani haitavunjika ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Amani itaendelea kuwepo taifa hili.
Waislamu na Wakristo kama ni vitu viwili tofauti, na tumekuwa tukisikia kwa kwamba muumini wa Kristo hawezi kupanga kwenye nyumba ya Muislamu. Je, kwa hiyo wewe unanishauri vipi?
Huyo mtu amepotoka tu. Unajua ndugu mtangazaji, ambaye anasema Muislamu na Mkristo hawaendani wala sio ndugu nini, ni muongo. Sisi Waislamu na Wakristo, sisi sote baba yetu ni mmoja, Ibrahimu. Isipokuwa tumeachana hapo kwenye kuamini. Mimi naamini katika Yesu Kristo, huyo anaamini katika Mtume Muhammad, na hamna mtu anayemzuia mwenzake. Yaani hiyo tumeruhusiwa kwa sababu nchi yetu imeruhusu kila mtu kuabudu anachoamini. Kuna mwingine anaabudu mti, kuna mwingine anaabudu ng'ombe, kuna mwingine anaabudu milima, kuna mwingine anaabudu sanamu. Wote ni uhuru kabisa, hakuna aliyemzuia mwenzake. Umeona ndugu mwandishi? Kwa hiyo sisi sote ni watoto wa Ibrahim, ni ndugu kabisa. Ila tu kila mtu amepewa uhuru wa kuamini anachokiamini. Tunapokwenda kwenye tunachokiamini, kila mtu anaenda sehemu yake. Tukija kwenye jamii tuko pamoja. Nakwambia ndugu mtangazaji, mimi nilikaa na Muislamu, tumeishi vizuri mpaka leo, ni baba yangu, ni mama yangu wa kufikia, ni baba yangu wa kufikia. Tunaheshimiana. Tunaheshimiana, na hata kwa matukio yao mimi nashiriki na wao wanashiriki kama kawaida. Kwa sisi ni ndugu na tumechangamana. Kama ingekuwa hivyo, ndio nakwambia, ukiona mtu anatamka neno kama hilo, huyu haiwazii mema Tanzania. Hii Tanzania ina amani, ina amani, ina amani. Na sisi sote ni ndugu. Sisi sote ni ndugu. Na hata hao ambao wanasema hayo maneno, tunaishi nao. Mimi naishi, nakwambia, mimi naishi katikati ya Waislamu. Tunaheshimiana, tunaishi vizuri kwa upendo na amani kabisa. Hili taifa limeunganishwa, misingi yake imeunganishwa. Yaani Nyerere alitumia akili sana. Ametuunganisha, tumekuwa kitu kimoja. Lakini inapokuja swala la kuamini, kila mmoja anaamini anacho kiamini. Ndio maana kuna watu hawana dini. Kuna watu hawaamini dini. Kuna watu wanaamini mti ni Mungu. Kuna watu wanaamini Yesu ni Mungu. Kuna watu wanaamini Mtume Muhammad ni Mungu. Na kuna wakati Waislamu na Wakristo huwa wanakaa pamoja kwenye mihadhara. Wanaelezana, bwana wewe unamwamini Yesu kivipi? Ah, bwana wewe unamwamini Mtume Muhammad ndio kivipi? Sema. Anasema bwana mimi namwamini Yesu hivi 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 hivi. Mimi namwamini Mtume Muhammad kwa sababu ya hivi na hivi. Na huwa inafanyika mpaka nini? Mjadala kabisa, mada inawekwa pale. Mtu anachangia kwa hoja, mwisho wa siku anafika suluhisho.
Ikiwa je, kama Waislamu na Wakristo baba wanaabudu baba mmoja, si sawa? Je, ni kwa nini na lile anapokuwa anasema kwamba Mkristo akiamini kwa kama anaweza kaamini Mungu wake wa Kristo sawa, na Muislamu akaamini Mungu wa si Mtume Muhammad wao sawa.
Ndio, ndio.
Je, ni kwa lipi? Na nasikia kwamba kuna kijana mchungaji aliwahi kumpenda mtoto wa Kiislamu, akaenda kutoa posa na ile posa ikakataliwa kwa kwamba haiwezekani kwa Mkristo kwa Muislamu.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo imekaaje?
Sasa ukiniuliza kwamba kuna watu wanaweza kakataa posa, yani Muislamu akatae posa kwa Mkristo kwamba anataka kuoa Muislamu. Hiyo is not issue. Yaani hiyo hoja nikwambie ni ya kawaida sana. Kwa sababu kuna watu leo ni Wakristo anaweza kumkatalia Mkristo mwenzake kuoa ndani kwake. Kwa nini? Kwa sababu hana hela. Umeona? Kuna Mkristo anaweza akamkataa mtu kwa sababu ya tabia zake. Wewe sipokei posa yako kwa sababu wewe kijana ninafahamu tabia zako ni chafu. Hiyo tabia hilo swala wala haliwezi kutugawa kwamba sasa ionekane hapana. Lakini pia kuna wakati ndio kiimani inaruhusiwa hiyo. Kiimani inaruhusiwa.
Kwamba baba akamzuia mtoto wake akaolewa na kuolewa na Mkristo kwa sababu ataona kuna interfere ya imani hapo. Hawa watoto wakizaliwa watakuwa wapi? Kama baba anaweza akatumia nafasi hiyo kumzuia, hiyo inaruhusiwa kabisa, na hiyo wala haina mahusiano ya kwamba sisi tunabaguana. Hapana, ni kiimani kabisa. Lakini ndugu mtangazaji, nataka ujue kuanzia leo kwamba kuna watu wamezaa watoto wameoana, ni Muislamu na Mkristo, tunaishi nao kwenye jamii. Yaani kabisa kamuoa Muislamu mwenzake, kamuoa ni Muislamu, kamuoa Mkristo, ni Mkristo kaolewa na kamuoa Muislamu. Wapo hivi vitu, wala sio issue kwenye nchi yetu, vinaendelea. Ndio maana nakwambia nchi yetu hii tumeishi kwa amani na upendo na mshikamano. Pale kuna watu wanashirikiana, wakisha wale Kristo na Muislamu wakioana, wakizaa watoto wanaweza kaamua, baba akasema mimi watoto wa kiume wanaingia Uislamu, mama akasema watoto wa kike wanaingia Ukristo, baba akasema watoto wote wanaingia Uislamu. Ni sahihi kabisa. Hakuna mtu anayekuja kumuuliza bwana, kwa nini umefanya hivi? No. Kwa sababu gani? Kwa sababu nchi yetu ina amani na utulivu. Kwa nchi yetu hii ni ya upendo na amani. Nchi yetu ni ya upendo na amani. Nchi yetu ni ya upendo na amani. Nchi yetu, narudia tena, nchi yetu ni ya upendo na amani. Hakuna mtu atakayetoa amani ya taifa letu. Na ndugu mtangazaji, umeona leo kwenye ibada tulikuwa tumeombea taifa. Taifa hili tumeliombea ili amani iendelee kudumu kwenye taifa letu. Hakuna mtu wa kuondoa amani kwenye taifa hili. Wala na tumeshajua ila za shetani. Tumeshajua ila za shetani. Shetani anaanza kuleta chokochoko. Biblia inasema hatuishi kuzijua hila za Ibilisi. Ameshaanza kuleta chokochoko ili amani iondoke. Amani haitaondoka kwenye taifa letu. Mungu ataendelea kudumisha amani kwenye taifa letu, na hakuna mtu wa kutoa amani kwenye taifa letu.
Nawaambia nini viongozi kwenye swala la bandari?
Viongozi wa serikali. Ukiniuliza kwamba nawaambia nini viongozi wa serikali, mimi nataka niseme serikali yoyote inawaongoza watu na watu wako chini ya serikali, ndio wanachagua hiyo serikali. Kwa hiyo sasa ni katika hili swala niseme tu kwamba serikali yenyewe iangalie. Serikali yenyewe iangalie. Mimi naamini kwamba hawa viongozi wa serikali hawa ni wasomi. Yaani naamini ni wasomi kabisa. Kwa wao wanasheria, ni wasomi. Ndio maana mimi nawaambia viongozi wenzangu wa makanisa kwamba tuwaachie serikali. Hawa ni wasomi, wanaelewa. Sisi tuwajaji kwa maamuzi yao. Tuangalie namna wanavyoenenda. Lakini mimi ndio maana nasema ukiniuliza kwamba serikali itimize wajibu wake kama serikali. Kwa sababu kama serikali si vyema kuona wananchi wako wanasafa. Unajua ukifanya leo kuna viongozi, ndugu mtangazaji, kuna viongozi wa serikali walifanya madudu walivyokuwa bungeni, wengine walikuwa ni wabunge, wengine ni mawaziri wastaafu. Walivyofanya madudu kule bungeni wakatunga sheria za kuwabana Watanzania wakijua wao watakufa wakiwa mawaziri. Walipotoka kule, walipokuja uraiani wakakutana na sheria zile zile zilikuwa zinawabana. Huku wakaanza kukiona cha moto. Umeona? Wakaanza kulia sheria ngumu wakati wenyewe ndio walishiriki kuzitunga. Kwa wajue kabisa maamuzi yote anayofanya serikali iko siku hizo nyadhifa, kwa sababu cheo ni dhamana, wataziachia hizo, watakuja huku uraiani, wataona shughuli yake. Kwa sababu unaweza kustaafu nchi hii, ukistaafu unapewa kinua mgongo. Kina mgongo hicho unaweza kushangaa baada ya miaka 10, 15 kimeisha. Unaanza sasa sheria zinaanza kukuhusu. Umeona? Sheria zinaanza ulizotunga mwenyewe kule juu, huku unaanza kukumbana nazo. Kwa hiyo niseme serikali timizeni wajibu wenu, kwa sababu hayo maamuzi yenu mtakuja kukutana nayo huku chini. Yaani msifikiri kwamba kuna wakati nyinyi mtaishi maisha ya umilele mazuri milele. No. Kuna siku huku mtakuja na nyinyi mtakumbana na kama mlileta madudu huko juu, hayo madudu mtakutana nayo huku. Kama mlileta neema huko juu, hizo neema mtakutana nazo huku. Sawa sawa.
Sawa sawa. Bye sana, nashukuru sana.
La mwisho kabisa niseme nitakia amani nchi yangu ya Tanzania na kuombea Tanzania uwe na amani kwa jina la Yesu. Hakuna mtu atakayeondoa amani ya Tanzania. Hakuna amani atakayeondoa, hakuna mtu atakayeondoa amani ya nchi hii. Mungu ameweka amani Tanzania, ni kituo, ni kitovu cha amani nchi yetu, ili mataifa mengi waje wapate hiyo neema ikae kwenye taifa hili. Amini, mataifa mengi waje wapate hifadhi kwenye taifa hili. Ndio maana Mungu ameisaza Tanzania kuwa na amani. Nami nakuombea amani Tanzania kwa jina la Yesu. Nakuombea uwe na amani. Hakuna mtu wa kuondoa amani kwenye taifa letu. Na waombea viongozi wa serikali, na waombea wabunge, ili wanapofanya maamuzi wafanye maamuzi ya busara, sio maamuzi ya kuumiza nchi. Na waombea wanasiasa, na waombea watumishi wa Mungu, na waombea raia wa Tanzania, wa Tanzania wote. Tuendelee kudumisha amani yetu, tuendelee kuishi kwa umoja. Na waombea Waislamu, na waombea Wakristo, na waombea Wabudha, na waombea wote, na waombea tuendelee kuwa na amani kwenye taifa letu. Nchi yetu ni kisiwa cha amani. Hakuna mtu atakayeondoa amani ya taifa letu.
Mungu akubariki sana. Naitwa Pastor Mgimba.